Haleluya. Fungua notebook yako, tunakwenda kuanza. Bwana Yesu asifiwe. Tunakumbuka tulikesha juma ngapi ilikuwa? Ilikuwa Thursday, eh? Jumatano? Jumatano, eh? Si ndio? Mungu alikuwa anazungumza na sisi katika habari ya kibali na neema, si ndio? Si tunakumbuka tuliokuwepo, eh? Lakini tukaona katika habari ya kibali kwamba kibali ili ukipate kinahitaji ukaribu wako wewe na Mungu, kinahitaji uingie kwenye gharama, si ndio? Si ndio tulivyozungumza, eh? Okay. Sasa tukaona habari ya Esther kwamba Esther alifanyaje? Tunakumbuka alifanyaje? Alifunga na aliomba, si ndio? Si ndio, eh? Nafikiri ni Esther 4. Alifunga, aliomba. Alafu Mungu akampa kibali mbele za ule mfalme Asuero. Haleluya. Kwa hiyo Mungu akazungumza nasi akatuambia kwamba mwaka huu tunahitaji sana kuwa imara katika eneo la kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo leo tutakwenda kupita tena katika eneo la maombi, tunakwenda kujikumbusha. Naamini kuna kitu Mungu atazungumza na wewe. Sema maombi. Sema maombi. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma Mathayo sura ya 7 mstari wa 7 inasemaje? Ombeni. Hakuna asiyejua huo mstari. Inasema ombeni, tafuteni. Jamani, twende tuanze upya. Ombeni, tafuteni, bisheni. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunapozungumzia maombi, maombi ni principle ya kiroho. Ni sheria ya kiroho. Ndio maana anasema ombeni nanyi mtapewa. Kwa hiyo mtu asiyeomba maana yake hapewi, si ndio? Hawezi kupewa kama haujaomba. Hiyo ni formula ya kiroho kwamba lazima uombe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nini kinachotokea mtu anapoomba? Mtu anapoomba, huyo mtu anakuwa qualified au anakuwa na sifa za kujibiwa maombi yake. Mtu anayeomba tayari amejiweka kwenye sifa la watu ambao wanaweza wakajibiwa kile kitu alichokiomba. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ukiwa na hitaji lolote, unapoenda mbele za Mungu, ukianza kuomba, ukiwa mwombaji, maana tayari umekuwa qualified kujibiwa ombi lako. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sio ukawa una ombi lakini kuomba kwako kusuasua. Unaomba tu unapojisikia, mara usenge unaacha, mara senge unaomba, mara senge unaacha. Uombe continuously. Kwa hiyo maombi unayoomba moja kwa moja yanakupa sifa ya watu wale ambao watajibiwa kile walichokiomba. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tuko pamoja. Na ndio maana ukisoma Luka 18, Yesu akasema imewapasa kuomba siku zote wala msikate tamaa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo hauwezi kupata kibali cha Mungu kama hujaomba. Hauwezi kusogea eneo moja kwenda eneo lingine kabla wakati hujaomba. Kuomba inatakiwa iwe ni tabia yako. It's your life. Haleluya. Kuomba ni tabia yako. Wangapi wana simu? Smartphone, nazungumzia smartphone. Sio kwa sababu mchungaji anawatenga. Okay, basi yote mwenye simu anyoshe mkono wake juu, hata kama ni kiswaswadu, nyosha tu mkono juu. Unayo simu, si ndio? Naomba nikuulize swali afu nijibu. Imewahi kutokea kuanzia asubuhi mpaka usiku na kwenda kulala hujashika simu yako? Just be honest. Eh? Imewahi kutokea simu yako iko vizuri, ina bando, bando liko vizuri kabisa, message unazo, muda wa maongezi unao, tangu asubuhi mpaka usiku umelala, haujagusa simu yako. Is it possible? Haiwezekani. Hebu niambie average, yani kwa hali ya kawaida kwa siku unaweza ukatumia simu yako mara ngapi? Tuko kwenye darasa tu. Average, yani nipe tu average. Nyosha tu mkono niambie. Kwa hiyo tunataka tujifunze. Unaweza ukatumia mara ngapi simu yako? Watu kama vile hawana simu. Ehe, Karo. Mara ngapi? Roughly per day. Au kuanzia asubuhi mpaka mchana, mara ngapi? Acha kama kuna lecturer siku hiyo hauna masomo, huko tu mwenyewe alone. Kwa sababu najua kwenye darasani huwezi kutumia simu. Japo kuna wengine masinia wanatumia simu hata wakiwa darasani, wakiwa kwenye lecture. Kwa siku mara ngapi? Inaweza ikawa more than 10 times, si ndio? Si ndio?
Na simu ni nini? Ni njia ya mawasiliano. Kwa hiyo ninachotaka nikwambie, tunapozungumzia maombi, manake badilisha simu alafu weka maombi. Haleluya. Yaani unajua kuomba haimaanishi kwamba eti ule wakati sasa nakwenda kuomba, sasa ndo nakwenda kuomba. No, no. You can pray at any time. Unaweza ukawa unaomba, umetoka na pikipiki, unatoka kule, let's say unakuja ibadani, unaweza ukaomba. Wakati unatembea unaweza ukaomba. Anashangaa, mtumishi wa Mungu, niombe nini? Okay, kama unakosa cha kuomba, mshukuru tu Mungu. Na kama unaona kwa lugha, just speaking tongue. Omba kile usichokielewa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tutaona katika Efeso kuna maeneo yanatuambia kwamba imetupasa kuomba siku zote. Ni Efeso ngapi? Nifungulie Efeso 6:18. Ephesians 6:18. Inasemaje? Efeso 6:18. Anasemaje?
Neno la Mungu linasema, kwa sala zote na maombi mkisali kila wakati katika Roho, mkikesha kwa jambo hilo na kudumu katika kuombea watakatifu wote.
Ehe. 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 Okay, anasema tukisali kila wakati. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ukisoma nafikiri Mathayo 26:41. Nifungulie Mathayo 26:41. Kuna kitu kizuri hapa nataka nikwambie. Nifungulie Mathayo 26:41. Inasemaje?
Neno la Mungu linasema, kesheni muombe, msije mkaingia majaribuni.
Hapo hapo kazungumzia vitu viwili, kesheni na muombe.
Muombe.
Anapozungumzia kukesha na maana gani? Usio kadhani kwamba anamaanisha kwamba sasa kwamba tukeshe kila siku, yani wewe kila siku upo kwenye mkesha. Kukesha anamaanisha ni kuwa macho katika ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe. Kuwa aware in the realm of the spirit. Yaani uko aware, unakuwa na awareness. Maana yake nini? Unaweza ukawa upo hivi lakini ulimwengu wako wa roho uko macho. Na maana gani? Chochote kile unakuwa uko tayari kwa lolote lile ambalo Mungu atataka kwa ajili yako. Unakuwa uko tayari kwa Mungu kusikia Mungu anachokuambia at any time. Unakuwa uko tayari kwa Mungu kuambia au kufanya kile Mungu anachotaka at any time. Ndio maana anasema kesheni alafu muombe. Anasema nimeweka walinzi juu ya kuta zako Yerusalemu, hawatanyamaza mchana wala usiku. Nakumbuka tulivyoenda Yerusalemu, kuna lango moja lilikuwa tulipita kwa lango, nafikiri lango la Dameski. Pale maskari wako 24/7. Yaani kuna wakati shift moja inatoka inaingia shift nyingine. Inatoka shift moja inaingia shift nyingine. Shift moja inaingia shift nyingine katika kuta za Yerusalemu. Maana yake nini? Katika maisha yako unapaswa kuwa macho anytime. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu you will never know, haujui nini kinachoweza kutoka katika ulimwengu wa roho kwa wakati huo. Inawezekana sio kwako tu, no, inawezekana kwako, inawezekana kwa familia yako. Yaani unajua unaweza ukawa upo, let's say upo huko darasani au uko tu unatembea barabarani, lakini Roho Mtakatifu akakupa saini ya cha kufanya kwa sababu kuna mtu anaingia katika hatari at that time. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Unaweza unashangaa unatembea ghafla moyoni mwako unasikia tu chungu, unasikia kuna kitu unasikia ambacho yuko sawa. Unaweza ukashangaa leo nini? Hichi kitu gani? Lakini kumbe ni saini ambazo Roho Mtakatifu anakuambia kwa sababu uko macho anytime. Bwana Yesu asifiwe. Kwani wengine sio kuna wakati unajisikia unaweza ukawa unajisikia kama uchungu, yaani hakuna mtu aliyekuuzi, hakuna kufanya chochote, lakini kuna kitu unakisikia ndani mwako. Yaani you feel like to pray. Sio inakutokea? Eh? Maana nini? Maana ulimwengu wako roho uko open, uko macho katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo maana yake hata kama unatembea, unaomba, kuomba sio lazima ndani moyo wako you pray. Ndio maana Efeso anatuambia katika habari ya kuomba kila wakati. Bwana Yesu asifiwe. Nishakuwatolea hapa ushuhuda. Kuna siku nilikuwa nimekaa ofisini. Tena kumbuka siku nilikuwa nimefunga. Nimekaa tu ofisini pale kama sijui ka usingizi, yani kama kwa pepo fulani kapita pap. Alafu mezani kwangu nikaona nyoka anatembea mezani kwangu. Nikasimama. Then I started to pray. Nikaanza kuomba huko nazunguka. I pray and I pray and I pray. Sasa baadaye kuna hatari ilitokea, lakini siwezi kuambia ni hatari gani. Sasa ile hatari ilitokea haikuwa mbaya because I prayed. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu niliomba. So inawezekana kama katika ulimwengu wa roho hauko macho, nini kinachoweza kutokea? Kuna vitu ambavyo vinaweza vikatokea ambavyo utashindwa kuvizuia kwa sababu jicho lako aliko Wazi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tunapozungumzia habari ya muombaji, unapokuwa muombaji kuna wakati hata umelala lakini usiku roho yako inaomba. Na ndio maana kuna wakati umelala usiku unaota unaomba. Wangapi wao kutokea hichi kitu? Maana yake nini? Roho yako iko wazi, uko macho katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo tunapozungumzia muombaji na majira ambayo Mungu anatupeleka this year, maana mtu yoyote humu ndani hapaswi kulala at any time. Hata nikifumba macho, ulimwengu wa roho uko aware na kinachoendelea. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ni jinsi gani uweze kufikia kiwango hiki? Maanake lazima ujiwekee tabia ya kuomba mara kwa mara.